Ukiachana na Chike ambaye anaumwa, kuna watu wawili ambao hawajafika, ni Jessica na Benli. Kuna mtu wa taarifa zao?
Benli anaumwa lecture. Sidhani kama ataweza kufika.
Sasa mbona hajasema?
Sijui, labda atakuja.
Vipi? Na wewe ushamaliza?
Ndio. Samahani Mima, uko sawa?
Nipo sawa tu, ila naomba nibaki peke yangu.
Nakuelewa Mima, ila unajua nakupenda sana. Toka jana sikuwa sawa kabisa kwa sababu yako. Kwa jibu ulionipatia, na hata mtihani nimejilazimisha tu kufanya.
Raj, kama hujafanya mtihani wako vizuri kwa sababu yangu, naomba urudi ukafanye. Sitaki uje ufeli kwa sababu yangu.
Sioni hasara hata nikirudi, bado sitafanya kitu. Akili na moyo wangu haupo sawa.
Raj, kama kweli unanipenda, kwa nini hukuniambia toka mwanzo?
I'm sorry. Sikutaka kukuweka wazi, ila nimeshindwa kujizuia. Nimeona bora nikwambie kabla tujaenda likizo.
Niache kwanza Raj, nikiwa tayari nitakwambia.
Okay, but promise kama utakubali ombi langu.
Ndiyo maana nimekwambia nikiwa tayari nitakwambia, ila kwa sasa siwezi kukuahidi.
Vita bado inaendelea kati ya Agu mama yake pamoja na baba yake na Chike. Na kama basi wewe unaikubali movie hii ya Last Chance, kitu tunachokuomba ni kuonyesha upendo wako kwa kuweka makopakopa, na kama unamkubali Chike weka makopakopa yako hapo chini ili kuweza kumfanya aweze kuwa na nguvu. Onyesha upendo wako. Basi vita bado ni kali sana. Baba yake na Chike anaendelea kufanya mauaji, akiwa anaendelea kuwatoa wanawake figo ili aweze kujipatia utajiri zaidi, lakini Yeye ajui kama bado anaandamwa, tena anaandamwa na kutafutwa vikali sana. Hapa ndipo tunapokuja kujua ukweli sasa. Agu kwa nini ameambiwa arudishe kisasi au alipize kisasi? Na mama yake na Agu leo anaweka wazi kwamba Chike yule Raji pamoja na baba yake ana uhusiano nao gani. Hapa ndipo siri inapokuja kumwagika ya baba yao na akina Chike. Na je, utajiri aliutoa wapi? Na kila kitu ambacho alichonacho kimetokana na nini? Basi baada ya Agu kutoka zake katika chumba cha mtihani, akarudi moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Alipofika tu akaanza kumuuliza mama yake kwamba mama, uliniambia kwamba nikitoka tu kwenye mtihani utaniambia kila kitu, kwa nini natakiwa nilipize kisasi? Basi akamwambia, unajua yule mzee ana watoto wawili. Sasa dada yako alikuwa ameolewa na yule mzee, na katika kuolewa kwao walipata kijana mmoja, huyo mtoto anaitwa Raji. Basi Agu akawa ameshtuka, akamuuliza mama, Agu kumbe ni mtoto wa dada yangu? Mama yake akamwambia ndiyo, Agu ni mtoto wa dada yako. Basi jamaa akaanza kukunja uso na kuanza kufurahi kidogo, kwa sababu anasoma pamoja na anko wake. Lakini pia akamwambia kwamba wakati kipindi hicho anampata dada yako alikuwa na maisha magumu sana. Kwa hiyo mimi kuna mtaalamu mmoja nilikuwa namjua. Sasa huyo mtaalamu alikuwa anatoa utajiri bila masharti, ila tu aliwapa sharti moja tu rahisi sana. Sasa ilikuwaje mama? Basi yule jamaa alipopewa utajiri, ila mganga aliwapa sharti kwamba utakiwi kumchiti mwenzako ili utajiri wenu uweze kuendelea. Lakini yule jamaa kitu alichokifanya akamchiti mwenzake na utajiri wake ukaanza kushuka. Akarudi kwa mganga, mganga akampa sharti na kumwambia kwamba ili utajiri wako uweze kubaki, basi unatakiwa uweze kumtoa kafara mke wako na wewe utaendelea kuwa tajiri milele na milele. Basi hapo alipoambiwa hivyo ndugu yetu Agu akaanza kukunja uso na kuanza kukasirika. Hapo roho ya kisasi na roho ya kulipiza imemuingia, tena imemuingia haswa, na anatamani kulipiza kisasi hata kwa dakika hiyo, baada ya kuambiwa kwamba dada yake alitolewa kafara ili yeye aweze kuishi maisha mazuri. Basi akamwambia, na yule mtoto akawa ameishi naye, lakini baada ya dada yako kutolewa kafara, mimi nilianza kufanya utafiti wangu na nikajifunza uchawi kutoka kwa rafiki yangu. Lakini rafiki yangu alinishauri uchawi nilokuwa nao ni mkubwa sana, ila siwezi kulipiza kisasi mimi. Akamuuliza, kwa nini usilipize wewe? Akamwambia, mimi ananijua na ndio maana nimeamua wewe uweze kulipiza kisasi kwa sababu wewe hakujui. Akamwambia mama, sasa angekujuaje na wakati ungemuua tu kichawi? Akamwambia hapana, yule ana waganga zaidi ya 10. Kwa hiyo ningeenda mimi lazima angejua tu, na ndio maana wewe nataka uende kwa sababu wewe hakujui na hatoweza kufanya chochote juu yako. Basi baada ya haya yote kuweza kuambiwa, na akamuuliza vipi kuhusiana na Chike? Akamwambia Chike ni mtoto wake, ila alizaa na mwanamke mwingine kabla ya kuwa na dada yako. Kwa hiyo hapa kazi ni kwako tu kuweza kulipiza kisasi cha dada yako aliyeweza kutolewa kafara. Wewe ndiye unayeweza kufanya hiyo kazi na sio mimi. Basi kama unaikubali Last Chance na unaamini kabisa Last Chance ina mafunzo na inatoa mwelekeo wa maisha ili tuweze kupambana na watu wa design hiyo, weka makopakopa kisha ubonyeze neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Basi leo sasa ndugu yetu Chike alikuwa anafanya upelelezi wake na alikuwa anataka kujua nini kinaendelea wakati baba yake yuko ndani akiwa tayari ameshaweza kutoa figo ya yule mwanadada. Kitu alichokuwa nakifanya, aliwaambia bado mtu mmoja, yule binti. Basi walimuuliza binti gani? Akawaambia Nicole. Kwa hiyo Nicole anatakiwa na yeye aweze kutolewa figo ili waweze Kupata pesa na waweze kujishindia katika mambo yao. Basi hapa Chike alikuwa anatega sikio baba yake anaongea nini, kwa sababu Chike anaendelea kufuatilia kila kitu ambacho baba yake anakifanya. Hapa mzee alikuwa anaongea na yule kijana wake Mabrichi. Basi akawa anampa location na kumwambia kwamba yule binti ameniambia akitoka tu kwenye mtihani atakuja tuonane. Kwa hiyo hapa inabidi tuweze kuonana na ukae karibu kabisa na simu yako, wala usikae mbali na simu yako. Akitoka tu nitakupigia ili twende eneo la tukio tukafanye kazi yetu na tuweze kumaliza kila kitu. Wakati mzee anaongea ndani, Chike alikuwa anaendelea kumsikia na ajue kitu gani ambacho kinaendelea. Basi Chike akawa ametega sikio kwa nguvu ili aweze kusikia, asipitwe hata na neno moja. Na mzee alikuwa anajimaliza tu huko ndani, anabwabwaja bila kujua kwamba anafuatiliwa. Chike ameamua kuonyesha umafia kwa sababu mzee wake ameamua kuleta mambo yasiyoeleweka. Chike anamletea mazigazi na yeye ili asieleweke zaidi. Basi mzee akiwa anaendelea kuongea na kijana wake, anamwambia sehemu ya kukutana itakuwa ni pale pale. Basi jamaa